Aliyeokoka amepewa nguvu ya kuambukiza. Petro anaambiwa na Bwana Yesu kwamba nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitamwangalia Petro. Akaona huyu Petro ana kitu cha ziada ndani yake, ndiyo maana akamwambia kwamba wewe Petro, nakwambia juu ya mwamba huu, juu yako nitalijenga kanisa langu, na hilo kanisa milango ya kuzimu haitalishinda. Ndiyo maana hata sasa kanisa linaendelea kwa sababu limejengwa juu ya mwamba. Bwana asifiwe. Unajua Yesu ni mwamba. Bwana asifiwe. Yaani ni mwamba, ni zaidi ya miamba. Ukiwa na Yesu utatembea kifua mbele. Ukiwa na Yesu utamwambia jambo lolote, kwa sababu yeye ame lolote na sisi tutapewa. Kwa hiyo lolote tu utakaloamua kumwambia Yesu, yeye analifanya, kwa sababu yeye ni mwamba. Bwana asifiwe. Unajua yeye ni mwamba, anaweza kila kitu. Huwa inashangaza kwa watu wa Mungu, wanakuwa na mashaka, wanakuwa na wasiwasi. Unajua katika ulimwengu huu watu ambao walipaswa waishi bila mashaka ni watu waliookoka, kwa sababu wanaye Baba ambaye anasema vitu vyote viujazavyo uso wa nchi ni mali yake, fedha na dhahabu ni vya kwake. Bwana asifiwe. Fedha na dhahabu ni vya kwake. Watu waliookoka tungeishi maisha ya kujidai, kwa sababu tuna Baba, Baba asiyeshindwa, tuna mponyaji. Bwana asifiwe, haleluya. Hayapo mashaka kwa Yesu. Amini tu mtu wa Mungu, Mungu atakutendea kile unachohitaji, hata kama kikichelewa, ipo siku kitafika. Bwana asifiwe. Wanasema hata nisipokipata mimi, watakipata watoto wangu, watakipata akina Loveness. Bwana asifiwe. Lazima wakipate, kwa sababu ni ahadi ya Bwana. Bwana asifiwe. Huwa namuuliza Baraka habari za Israeli. Unajua Waisraeli wao hata hawazai. Bwana asifiwe. Ni kazi, kazi, kazi. Mtoto wangu Baraka yuko huko Israeli. Huwa namuuliza, vipi umepata pa kuabudu? Anasema sisi hatujapata. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kazi, ni kazi. Halafu Waisraeli sifa yao, wao wanajua Mungu ni wa kwao. Bwana asifiwe. Unajua Waisraeli wanajua ni Mungu wao. Yaani kila mtoto anayezaliwa anajua Mungu ni wa kwao. Mataifa mengine wala hawana habari naye. Bwana asifiwe. Wanajua Mungu ni wa kwao, hawana mashaka, hawana wasiwasi. Hata ingeinuka vita, wanajua watawapiga, watawashinda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu aliyeokoka, sisi ni Waisraeli, ni Waebrania kwa imani. Hata ingeinuka vita, tunaamini tutashinda. Hata vingeinuka vikwazo, tunaamini vitashinda. Haleluya! Kwa nini uogope? Kwa nini uwe na mashaka? Bwana asifiwe. Wakati mkamwana wangu si mdogo mdogo huyo Jackie ana mimba, nikimpeleka nikimsindikiza kliniki, wananiuliza huyo ni binti yako? Naambia eh, ni binti yangu. Wangapi? Watatu. Bwana asifiwe. Hii jamani, haka kabinti sasa itakuwaje? Wanasema hivi, katazaa tu kwa kisu haka, katazaa kwa kisu. Lakini mimi nasema moyoni hakuna kisu hapa, atazaa kabisa vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Namtia moyo, namwambia ondoa mashaka mwanangu, Yesu ndiye azalishaye. Unajua manesi wapo tu kusimamia, lakini anayezalisha ni Mungu wetu. Wakashangaa, akajifungua vizuri, akakumbatia mtoto wake. Bwana asifiwe. Mtoto mzuri.
Wangapi? Watatu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa nini kuwatangazia binti yangu? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo siwe na mashaka. Hebu tuangalie Hagai tuone kuna neno zuri hapo. Hagai 2 mstari wa 4. Hagai 2 mstari wa